Mheshimiwa Joseph Mhagama.
Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru kwa kunipa hii nafasi ya kuchangia wizara hii ya kilimo. Kwanza kabisa nimpongeze sana Waziri wa Kilimo na Naibu Waziri kwa kazi nzuri sana wanaoifanya kwenye sekta hii. Na pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwa msaada mkubwa sana kwa wakulima wetu wa Tanzania. Moja katika maeneo muhimu ambayo nitaka nichangie kwa maslahi ya muda ni uelewa ambao natakiwa wote tuwe nao. Moja, Mheshimiwa Waziri, ujue kwamba hakutakuwa na mapinduzi ya viwanda nchini kama hatutakuwa na mapinduzi ya kilimo. Na kwa sababu 65% ya malighafi yanayokwenda viwandani yanatoka kwenye kilimo. Lakini pili, hatutakuwa na mapinduzi ya kilimo kama hatutakuwa na mapinduzi kwenye mfumo wa kufikisha pembejeo kwa wakulima wadogo. Mheshimiwa Waziri, unafahamu vizuri Mheshimiwa Spika, wakulima wetu wengi wapo vijijini na pembejeo za kilimo kwa maana ya mbolea, mbegu bora na viuatilifu vinapatikana mjini. Ili huyu mkulima aweze kuzalisha kwa tija, ni lazima atumie mbolea nzuri, atumie mbegu bora na atumie viuatilifu. Kama hivi vyote vinaendelea kupatikana mjini, maana yake huyu mkulima mdogo ni lazima asafiri kuvipata hii huduma, na unamuongezea gharama za uzalishaji. Akishazalisha zao lake anakuja kuliuza kwa gharama kubwa, kwa sababu anataka kufidia gharama. Mfumo ambao serikali unaufanya ni mzuri wa kuhakikisha kwamba vijijini kunakuwa na maduka madogo madogo ya wauza pembejeo. Maduka haya vijijini yatauza mbolea, yatauza mbegu bora, yatauza viuatilifu. Changamoto tunayoipata kwenye sekta hii ya kilimo ni gharama za kufungua haya maduka vijijini. Wajasiriamali wengi vijijini wamejengewa uwezo na uelewa wa umuhimu wa kuuza pembejeo vijijini ili mkulima mdogo aweze kupata huduma kwa karibu. Lakini sasa vyeti vinavyotokana na kupata hicho kibali ni gharama kubwa sana. TOSCI peke yake wanataka 100,000. TFRA wanataka pia fedha, lakini TPRA wanataka 320,000, TFDA wanataka 100,000. Kabla hujafungua duka la pembejeo kijijini lazima uwe na shilingi zaidi ya 600,000. Hapo hujaweka shelves dukani, hujanunua bidhaa. Sasa mjasiriamali gani wa kijijini atakuja kuwekeza kwenye hii biashara ili kumsaidia mkulima mdogo kupata huduma kwenye sekta hiyo? Ushauri wangu, ili tupate mapinduzi ya kilimo, Mheshimiwa Waziri, zipitie tena hizi tozo na gharama, ikiwezekana ziondoe, kama haiwezekani basi zipunguzwe kwa kiwango ambacho kitamsaidia mjasiriamali mdogo aweze kuwa msaada kwenye hii value chain ya inputs kwa maana ya pembejeo. Na tusipofanya hivi tutaendelea kuwatesa wakulima na hatutapata majibu. Ninayo mifano halisi. Mheshimiwa, Kigoma peke yake zaidi ya wajasiriamali 159 wamejengewa uwezo, lakini wameshindwa kufungua maduka kwa sababu hawajakidhi viwango vya kuwa na vyeti kwa sababu ya gharama. Ukienda mkoa wa Kagera, wakulima 461 wamejengewa uwezo kupitia shirika la AGRA, lakini ni wakulima 139 tu wameweza kulipia gharama hizi na kufungua maduka vijijini. Tutapata wapi mapinduzi ya kilimo kama hatutaki kuwekeza kwenye mfumo wa pembejeo? Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Joseph Mhagama, mnachangia kisayansi kweli kweli.